Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Tuko kwenye sura ya 6, Suratul An'am, na leo tunaondokea kwenye aya 74. Inazungumzia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam na kazi ngumu aliyokuwa nayo ya kupambana na shirki na ugumu wa nafsi za watu wake aliyokuwa anawalingania. Na pia kwa kupitia aya hizi Allah anatufundisha mbinu mbalimbali alizokuwa anatumia Nabii Ibrahim kwenye mazingira mamoja na mengine kwa mujibu wa akili za watu wake. Alikuwa anabadilisha mbinu za ulinganizi, anabadilisha pia na lugha wakati akiongea. Ni kama alivyoambiwa mtume wetu, fadhakiri in nafaati dhikra, waidhi watu kwa kutumia mbinu ambayo unahisi wewe italeta manufaa. Kwa hiyo ni maelekezo ya kuangalia niko kwenye mazingira gani, naongea na watu gani, lugha gani hapa muwafaka kutumia na mambo mengine kama hayo. Tunajifunza kwa mzee Ibrahimu. Mahusiano ya aya tulizomaliza na aya tunazoanza leo. Lamma dhakara ta'ala alhujaj ad-damigha ad-dallati ala tauhidihi wa butlani ibadati al-awthan. Lamma dhakara ta'ala, baada ya kutaja Allah kwenye aya tulizomaliza, alhujaj ad-damigha, hoja za kukinaisha, hoja zenye nguvu, ad-dalati ala tauhidi, hoja tulizosoma huku nyuma ni dalili za kuonyesha kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Wa butlani ibadati al-awthani, na aya tulizopita huko nyuma ni hoja za kubatilisha au kuonyesha ubatili wa ibada ya masanamu. Baada ya hoja hizo, dhakara huna Hapa Allah anatutajia qissata abil anbiyai Ibrahim, story ya baba wa manabii, baba wa mitume Ibrahim. Kaitwa baba wa mitume kwa sababu kutokana na yeye kwenye kizazi chake wametoka mitume wengi. Kwa hiyo mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad pamoja na Mtume Muhammad mwenyewe ni kizazi cha Ibrahim, ndo akaitwa hivyo Abul Anbiya, baba wa manabii. Kwa hiyo Allah anatusomea hapa kisa cha baba wa manabii Ibrahim, liiqamati alhujjati ala mushriki alarab. Kwa aya hizi Allah anasimamisha hoja kwa wale washirikina wa Kiarabu waliokuwa wanaabudia masanamu, fi taqdisihimul asnam, katika tabia yao ya kuyatakasa masanamu, kuyaona ni miungu na ndiyo inostahiki ibada kuliko hata huyo Mungu wa kweli. Fa innahu jaa bitauhidi alkhalis, huyu Ibrahim amekuja duniani na akasimamia tauhidi safi ya kumpwekesha Allah, alladhi, tauhidi ambayo yatanafa maa al-ishraki billahi, inakinzana, inapingana, inakataana na tabia ya kumshirikisha Allah. Tauhidi aliyoisimamia Nabii Ibrahim haikubaliani kabisa na tabia ya kumshirikisha Allah. Lakini kuna jambo jingine muhimu la kujifunza hapa. Wakati mwingine mtu anaweza akawa akapatia, yuko sawa, lakini wakazuka watu waliokuwa si katika yeye, hawafanani na yeye, wakajinasibisha naye, wakasema huyu wetu mtu wa kheri, lakini nyuma yake kukawa kuna watu wa shari wakajinasibisha naye, kwa sababu Nabii Ibrahim pamoja na ukomavu wake wa kupambania tauhidi ya kumpwekesha Allah na kupinga kwake ushirikina, Mayahudi wanasema Ibrahimu ni mzee wao, wanamtambua. Wakristo wanasema Ibrahimu ni mtu wao, wanamtambua. Na hawa washirikina wa Maka wanasema ni babu yao, wanamtambua. Lakini wote wamekosea, hawajapatia kabisa. Na tumepita aya kama hizi kwenye suratu Ali Imran. Allah akawaambia watu wa kitabu, kwa nini mjinasibishe na Ibrahimu? Kaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima tuhajuna fi Ibrahim, kwa nini mnapoteza wakati, nguvu, kuhoji, kujadili kuhusiana na Ibrahim? Nyinyi Mayahudi mnasema mtu wenu, mzee wenu. Nyinyi Wakristo mnasema mzee wenu, mtu wenu, mnamtambua. Kwa nini mujadili kuhusu Ibrahim? Wama unzilati tauratu wal injilu illa min ba'di, hali ya kuwa Taurati yenu nyinyi Mayahudi na Injili yenu nyinyi Wakristo ni vitabu vimekuja miaka mingi baada ya kuondoka Ibrahim. Ibrahim ana uhusiano gani na Taurati na Injili wakati hivi vitu vimekuja yeye hayupo kabisa duniani? Kahusiana nanyi kivipi kwenye akida? Kwa hiyo Mayahudi watasema Ibrahimu alikuwa ni Myahudi, ni mtu wetu, na Wakristo watasema Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, mtu wetu. Haya anahusiana vipi na Uyahudi na Ukristo wakati hivi vitu vyenu vimeanza yeye hayupo kabisa duniani, keshaondoka? Sio kwamba hayupo atakuja baadaye avikute avikubali, keshaondoka. Afala taqilun, nyie hamna akili. Kwa hiyo na hawa washirikina wa Maka wanamkubali, wanasema ni mzee wao, kwa sababu Ibrahim ndo baba wa Ismail na Ismail ndiye mzazi wa taifa la Kikureishi pale Maka, lakini hahusiani na mila yao. Allah alichokikataa ni mila, dini. Akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima, Wama kana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa katika mila ya Uyahudi wala hakuwa katika mila ya Ukristo, alikuwa ni mpwekeshaji wa Mola wake na hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo washirikina, Mayahudi, Wakristo wote hawahusiani na Ibrahim kwenye mila zao. Kwa hiyo aya hizi ni hoja Allah anaweka kumtakasa Ibrahim kuwa hahusiani na yale ambayo watu wanamuhusisha nayo, hahusiki nayo. Wa jamiu tawaif wal milali mu'tarifun bifadli Ibrahima wa jalalati qadarihi, mataifa yote na makabila yote na mila zote zinakiri, mu'tarifun, zinakiri kabila hizo, mila zilizopo zinakiri bifadli Ibrahim, kwamba Ibrahim alikuwa ni mtu mtukufu. Na ndio maana Wayahudi wanang'ang'ania kumpachika kwao, Wakristo wanang'ang'ania kumpachika kwao, na hawa waabudu masanamu pia wanang'ang'ania kumpachika kwao. Wanakiri alikuwa ni mtu mwema, muongofu, mnyoofu, mtu wa Mungu, ana hadhi na cheo kikubwa kwa Mola wake. Thumma dhakara sharafa rusuli, alafu Allah kwenye aya hizi, mtiririko wa aya tunaoenda nazo, akataja sharafi ya mitume min abnai Ibrahim, mitume ambao ni kizazi cha Ibrahim, mitume waliozalikana na nasabu ya Ibrahim, amewataja hapo mbele. Wa amara rasulahu sallallahu alayhi wasallam, na aya hizi, kupitia aya hizi Allah amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam biliktidai bihadiyihim alkarim, kaambiwa Mtume Muhammad aige muongozo wa hao watu wema ambao ni kizazi cha Ibrahim, wakiwemo mitume wa Banu Israili. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, kaambiwa hao tuliokusomea hapo tukakutajia majina yao ni watu ambao Allah aliwaletea hidaya, muongozo wake, wakaufanyia kazi vizuri, na weye waige, iga kama walivyofata na wewe fata hivyo hivyo. Kwa hiyo Ibrahim ni mtu mtukufu, na katika kizazi chake Allah ametoa watu watukufu, lakini hawafanani na mila za upotofu kama za Wayahudi, Wakristo na washirikina. Ndo mahusiano kati ya aya tulizomaliza na aya tutakazosoma hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, kumbusha Muhammad kwenye kitabu hiki Ibrahim alipomwambia baba yake Azar. Azar ndo jina la huyo baba wa Ibrahim. Kumbusha Muhammad katika kitabu hiki Ibrahimu alipoongea na baba yake Azar. Yani maana yake, wadhkur ya Muhammadun, taja ewe Muhammad katika kitabu chako hiki, liqaumika, uwatajie watu wako, kaumu yako, au soma uwasomee watu wako, ubadat al-awthan, ambao ni waabudiaji masanamu. Wasomee hao watu wako wanaabudu masanamu, alafu wanamtaja Ibrahimu kuwa ni mzee wao, mtukufu wao, wanampenda kama kwamba na yeye ndo kaja kuanzisha hiyo ibada pale. Waambie hao watu wako, Wadhkur ya Muhammadun, taja ewe Muhammad au soma ewe Muhammad, liqaumika, kuwasomea watu wako, ubadatal authani, ambao ni wenye kuabudu masanamu. Waktu qauli Ibrahim, wasomee wakati wa mazungumzo ya Ibrahim, alladhi, mazungumzo ambayo yadauna annahum ala millatihi, mazungumzo ya Ibrahim ambaye watu wako wanadai wako kwenye dini yake, wanadai ile dini yao pale Maka ya kuabudu masanamu, muasisi wake ni babu yao Ibrahim. Ni kweli Ibrahim ndo aloasisi mji wa Maka. Kaja pale jangwa, hapaishi mtu, akaweka mkewe na mwanawe, akawa anafanya ziara mara kwa mara. Ibrahim ndo aliyeijenga Alkaaba pamoja na mwanawe Ismail. Maisha yakawa, ukawa mji, wakaongezeka watu. Ismail kaoa pale, kazaa watoto. Sasa ukisema historia ya mji huu inahusiana na Ibrahim, ni kweli ndo muasisi wa mji huu, na kauombea dua, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kaomba dua kuombea mji wakati haujawa mji. Lakini haya mliyoyafanya nyinyi hayatokani na Ibrahim. Sasa ndo anaambiwa Mtume awasomee Ibrahimu alikuwa ni nani na alifanya nini dhidi ya ushirikina. Wasijifungamanishe naye wala hawafanani naye hata kidogo. Wanadai kuwa wao wako kwenye dini ya Ibrahim. Kasema Ibrahim kumwambia babake, yananukuliwa mazungumzo ya Ibrahimu na babake. Haya mazungumzo hayakufanyika Maka, yalifanyika huko Iraki, Ibrahim na babake. Kwa hiyo kasemaje Ibrahim? Liabihi, kumwambia baba yake Azar, ambaye anaitwa Azar, munkiran alaihi. Ibrahim kasema maneno kumpinga babake, anachokifanya babake sio kitu sahihi. Kamwambiaje? Kamwambia, atatakhidhu asnaman aliha, hivyo baba unafanya masanamu ndo miungu? Alihatun ni jamu, plural ya neno ilahun. Ilahun ni mmoja, alihatun wengi. Sasa wao walikuwa na miungu mingi, na hii mila ya kuabudu masanamu, huyo Ibrahimu mnomsema nyinyi mko kwenye dini yake, mbona yeye alikuwa ni mbaya wake dini hiyo, kapambana nayo. Baba yake mzazi kamwambia maneno haya, atatakhidhu asnaman alihatan taabuduha wataj'aluha rabban duna Allahi. Baba we, unafanya masanamu ndo miungu, unaiabudia, halafu unaifanya ndiyo mlezi, Mola mwenye kukidhi mahitaji na haja za viumbe badala ya Allah. Hizo kazi ni za Allah, usizipachike mahala ambapo hapafanani. Allahu alladhi khalaqaka fasawwaka warazaqaka, Allah ndiye aliyekuumba akakufanya mtu sawasawa, una akili timamu, na halafu wewe unaishi katika maisha tegemezi, unategemea riziki. Allah ndo anayetoa riziki, sio hiyo miungu yako. Kwa nini uabudie vitu visivyokuwa na manufaa wala madhara, halafu mwenyewe unasema ni miungu? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Kama mnataka kumjua Ibrahim, Ibrahim ndo huyu hapa, kaongea na baba yake kupinga hicho mnachosema yeye kakiasisi, yeye kaja kukipinga. Kamwambia baba yake, ya abati, ewe baba, lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia madude ambayo hayasikii, hayaoni wala hayana msaada wowote? Nyinyi mnasema Ibrahim ndo muasisi wa mila ya masanamu, wakati yeye huko kwao kwa wazazi wake kapingana nayo mpaka akatishiwa kifo, mpaka akahukumiwa kutiwa motoni akiwa hai.
Lini Ibrahimu aliabudia masanamu au alianzisha ibada hiyo? Kamwambia baba yake, ya abati atattakhidhu asnaman aliha, unafanya masanamu ndo miungu, taabuduha, unaiabudu, watajaluha rabban, unaifanya ndo mola wa kuabudiwa, mlezi, duna Allahi, badala ya Allah, alladhi khalaqaka fasawaka warazaqaka, mola ambaye kakuumba kakufanya mtu sawasawa, anakupa riziki, humtambui, unaabudu masanamu. Inni, mimi yani yeye Nabii Ibrahim, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, mimi ninakuona wewe na watu wako mnaofanya ibada hii mko katika upotevu wa wazi kabisa. Hiyo siyo dini, na haya masanamu hayawezi kuwa ni miungu. Acheni ibada hizo, mko kwenye upotevu wa wazi. Fa anta wa qaumuka, wewe baba na watu wako. Maana baba yake inasemekana alikuwa ndo kiongozi wa ibada, na ibada zao kitaifa ni kuabudu masanamu. Baba yake ndo msimamizi wa nyumba kuu ya ibada ambayo miungu mingi mikubwa mikubwa ndo imewekwa humo, miungu mingi, na liko moja kubwa lao linaitwa Marbukhul Azim. Marbukhul Azim ndo mungu mkuu huyu, nadhani ndo alomwekea shoka huyo siku moja. Mambo yamepita juu ya ardhi. Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, yani fa anta wa qaumuka, wewe baba na watu wako, fi dalalin anil haqi, mmepotea, haki iko mbali na nyinyi, haki mmeiacha mbali kweli kweli. Tena kukaa mbali kwenu na haki, mubin wadihin la shakka fihi, upotofu wenu uko wazi, hauhitaji kufanyiwa research au utafiti. Mmepotea bila ya shaka, mko mbali na haki. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, kama hivi ndivyo tulivyomuonesha Ibrahim ufalme wetu na tulivyovimiliki kwenye ufalme wetu mbinguni na ardhini. Ibrahimu alikuwa anamjua Allah, upeo wa kumjua, anajua nguvu yake, mamlaka yake na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa hawezi kustahamili kuvumilia batil, na jukumu lake kama ni mtume, kazi yake kufikisha ujumbe, anafikisha popote bila ya kuogopa nitachukuliwa hatua gani. Lakini alikuwa ana hikma katika kufikisha kwake ujumbe, na alikuwa ni mwerevu wa kubadilisha mbinu za ufikishaji. Lengo alitaka watu wamfahamu, na kama watamfahamu, wakijua wamepotea, watabadilika waelekee kwenye haki. Kwa hiyo lengo ni kuwabadilisha kule walikoelekea watoke, waikubali haki. Mbinu tofauti tofauti katumia. Ndo hapa Allah anatusimulia, wakadhalika nuri Ibrahim, kama hivi tunavyokusimulia, tulimuonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ardi, mamlaka yetu tulivyovimiliki mbinguni na ardhini. Nuri Ibrahim almulka alazima wasultan albahira, Ibrahim tumemuonyesha ufalme wetu mkubwa na nguvu kubwa ya wazi tulionayo. Sultani ni nguvu ya kiutawala, na Allah ndo mwenye utawala katika ulimwengu huu, ndo kajiita mfalme, yeye ndo mwenye authority and power katika ulimwengu huu. Ibrahimu alikuwa anajua hadhi ya Mola wake, cheo chake na heshima yake Mola wake, kaonyeshwa na Allah aliyoonyeshwa. Kwa hiyo alikuwa anamfahamu Mola wake ni nani. Waliyakuna minal muqinin, tumemuonyesha nguvu yetu ya kiutawala na mamlaka tulionayo ili awe na yakini moyoni mwake. Anayo imani kwa Mola wake, lakini Allah alitaka kuikitisha ile imani yake iwe ya daraja ya juu katika ubora, awe na yakini na anachoamini. Akaonyeshwa Uwezo wa Allah na nguvu zake. Waliyakuna mina rasikhina fil yaqini, tulitaka kumjenga mja wetu Ibrahim awe kajikita zaidi katika imani ya kiwango cha juu, awe na yaqini. Arainahu tilka alayati albahira, tulimuonyesha Ibrahim miujiza yetu ya wazi inayoakisi uwezo tulionao kwenye mamlaka yetu mbinguni na ardhini. Ibrahimu alikuwa anaoneshwa siri nyingi za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ili awe na yaqini. Si mchezo mtu kutiwa motoni akastahimili, halafu keshatengenezewa loncha, maana wamekoka moto watu, raia wote nchini waliambiwa washiriki kutafuta kuni. Zoezi la kitaifa la kutafuta kuni limefanyika, anachomwa mtu mmoja. Siku kadhaa watu wanatafuta kuni, zinakusanywa mahala pamoja. Zilipotiwa moto, wao wenyewe wakashindwa kukaribia eneo la karibu. Sasa wakasema hapa tushachemsha moto, tushauwasha, kule hafiki mtu, sasa tutamtiaje motoni? Maana angalau tungemfunga funga tukamweka kwanza juu ya kuni kabla hatujawasha, alafu tukawasha. Sasa moto ushawaka mkubwa, nani anakaribia? Sheitani akaambia isiwe ishu, mimi nitakutengenezeni kifaa kwa teknolojia ya wakati huu, kitamrusha kutoka huku mbali mpaka katikati ya moto. Wakatengeneza launcher. Launcher ni kifaa cha kutupia vitu kwa masafa ya mbali, kama missile vile. Kombora kubwa linawekwa kwenye chombo kama gari la kutupia, alafu linasukumwa kilomita elfu kadhaa linaenda. Akatengenezewa, kafungwa, watu wakamfyatua wakamrusha. Kabla hajafyatuliwa, wamekuja malaika wenye dhamana zao mbinguni, almalaikatul muqarrabun, wakaambia mimi nina dhamana ya majabali, mwingine anambia mimi nina dhamana ya mvua, mimi nina dhamana ya upepo, mimi nina hivi. Toa amri, tumeambiwa tuje tukusikilize ridhaa yako tu, tuupeperushe huu moto. Mimi nina mamlaka ya upepo, ni upeperushe kwa upepo, uunguze majumba yao. Akasema kama mmeambiwa mniulize, mimi sihitaji chochote hapa, sihitaji chochote kwenye msaada wenu nyinyi. Mimi niko na Mola wangu moja kwa moja, yeye mwenyewe atanisaidia. Sema ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Kesi yangu ninamkabidhi Allah mwenyewe. Allah anawaona waja wake, anawajua siri zao. Kwa hiyo kaonyeshwa mamlaka ya Allah na alifahamu Ibrahimu uwezo wa Allah. Qala Mujahidun, Mujahid kwenye aya hii kasema hivi, furijat lahu samawati wal ard, aliangaziwa mbinguni, alifanyiwa mianya ya kumwezesha kuona siri za mbinguni na siri za ardhini ndani. Faraa bibasarihi almalakuta alala walmalakuta alasfal. Faraa bibasarihi, akaona Ibrahim kwa macho yake almalakuta alala, ufalme wa Allah wa juu mbinguni, walmalakuta alasfal, na ufalme wa Allah wa chini ardhini. Kaonyeshwa uwezo wa Allah wa juu na wa chini. Falamma janna alaihi lailu raa kaukaba, siku moja ulipomuingilia usiku. Ni kawaida katika maisha yetu, mara usiku mara mchana. Sasa hivi tulikuwa kwenye mchana, jioni hiyo hapo tunaenda kwenye usiku. Ni zoezi la kawaida. Ushapiga uji hapo na tarawehe, tukilala alfajiri tayari, asubuhi kumekucha. Kwa hiyo siku moja katika maisha ya Ibrahim kwao huko, janna alaihi lailu, ulimuingilia usiku, yani ulifika wakati wa usiku. Raa kaukaba, akaangalia juu akaona nyota. Angani kuna nyota nyingi, lakini kuna nyota moja ilikuwa ni kubwa kuliko nyingine, inang'ara kuliko nyingine, ina mvuto machoni kwa muangaliaji kuliko nyingine. Kaona nyota nyingi, Lakini kuna moja ina upekee yake, ina sifa za pekee, hiyo ndo akaionyesha. Falamma satara al-lailu bidhulmatihi kulla diyain, usiku ulipokuja kupoteza miangaza yote ya mchana, kiza kikatawala. Raa kaukaba mudhian fi samai, Ibrahim aliona nyota moja inang'ara juu mbinguni. Huwa Zuhra, ndo ile nyota inayoitwa Zuhra. Zuhra inang'ara. Awil Mushtara, kama si Zuhra itakuwa Mushtara. Watu wenye fani zao wanajua hizo nyota zina majina. Kwa hiyo alimradi kaangalia juu akaona nyota nyingi tu, lakini kuna nyota nyingine ya kipekee, hiyo ndo akaiainisha. Qala, akasema Ibrahim, hadha rabbi, huyu ndo Mungu wangu mimi. Mimi leo nachagua Mungu huyu, Mungu wangu kuanzia leo itakuwa nyota hii. Munisikilize kwa makini hapo, msije mkasema Ibrahim kashirikisha. Mmenifahamu eh? Kaangalia mbinguni, yuko na watu wake, akawaambia hadha rabbi, Mungu wangu mimi huyu, nyota hii ndo itakuwa Mungu wangu. Ala zamikum, kama nyinyi mnavyodai mnajichagulia chochote kuwa Mungu, basi mimi nachagua Mungu wangu huyu. Hapo wako wenye kuabudu nyota, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu mwezi, wenye kuabudu vitu vingine vya ajabu ajabu na vingine vya hapa ardhini, masanamu masanamu. Kwa hiyo akawachukua nadhari zao kutokana na uzoefu walionao na itikadi zao. Ibrahimu akatumia hiyo teaching method, njia ya kusomeshea machizi. Akawaambia, mimi nachagua Mungu huyu hapa, nyota hii. Washabiki wa fani hizo wakashangilia, wakasema jamaa na akili kachagua Mungu mzuri kweli. Hadha rabbi, huyu Mungu wangu. Ala zamikum, kama mnavyodai nyinyi kujichagulia waungu, na mimi najichagulia huyu. Qala huwa ala sabili raddi alaihim wa tawbikhi lahum, kasema maneno hayo kwa ajili ya kuwarudi zile mila zao, itikadi zao, anakusudia kuwafahamisha kiaina. Kuna jambo alikuwa analitengeneza afikishe ujumbe kwa watu wa aina hiyo. Nyinyi si huwa mnajichagulia miungu tu popote, si mimi ninajichagulia Mungu huyu. Kwake yeye alikuwa anaendana na akili zao, anataka kupachika kitu nyoyoni mwao, baadaye aje apate pointi ya kuwasomesha uhalisia. Walimu huwa wanafundishwa, wale wanaosomea ualimu wanafundishwa kukaa na aina mbalimbali ya wanafunzi na jinsi ya kukaa kirafiki uelewane nao. Wengine machizi hamnazo, wengine ukisema kafahamu kashika, wengine mpaka ukariri ukariri ukariri, umfinye sikio kidogo. Mwingine hata hapo hajafahamu mpaka akadurusu huko, atafute marafiki. Inachukua muda mwingine kufahamu, mwingine anafahamu haraka. Kwa hiyo hawa machizi wake akabadilisha badilisha mbinu za kuwafahamisha. Mimi najichagulia Mungu huyu. Anajua si Mungu, lakini anataka kumiliki akili zao, awaambie jambo wafahamu. Wastidraja lahum, alitumia mbinu hiyo kuwaburura, yani aende nao taratibu. Ukitaka kuwalingania wavuta bangi, huendi pale weshaivuta ukaanza kutoa aya. Umesalimika salimika, matusi makubwa watakutukana. Lakini mwingine atavuta kichwa akutandike ndoo. Lakini unaonaje ukatengeneza mazingira angalau kutaka ule ukaribu, ukae nao dakika 5, useme maneno wanayoyakubali wacheke.
Sasa jamaa huyu yuko poa, sio kama wale mashehe wengine. Ukifikia hatua hiyo umepata mahala pa ku drag. Umefahamu eh? Unaenda na watu aina mbalimbali, halafu wanakukubali kwa sababu unaenda nao taratibu. Sio ukifika kuwafokea nyi washenzi motoni finari jahannam, hawakupendi maisha. Ukitokea wanasepa, au kama wako vizuri wanasema tumfanyishie, watakufanyishia. Kwa hiyo katumia hiyo mbinu istidraja lahum, kuwapururia, apate time ya kuwa nao, atakapokuja kuwa na lake anataka kuwafikishia, wawe na ujasiri wa kustahimili kumsikiliza. Liajli an yuarifahum jahlahum wa khata'ahum, alitaka kuwapa hiyo somo awapuruzie kidogo, baadaye aje awafahamishe jahlahum, ujinga wao, wa khata'ahum, na kosa lao liko wapi, fi ibadati ghairi llahi, katika tabia yao ya kuabudia kisichokuwa Mungu. Kajifanya yuko nao, kwanza aweze kumiliki nyoyo zao, anataka aje awape somo baadaye wenyewe wafahamu kuwa sisi kweli majahili na tumekosea. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo alitumia hiyo mbinu Nabii Ibrahim, sio kachagua Mungu ukasema kumbe naye alikuwa ndo wale wale. Hapana, katafuta mbinu. Mbinu gani? Kwanza nipate ukaribu nao, alafu baadaye nije niwape somo ambalo wakikaa kwa makini kunisikiliza watafahamu kosa lao liko wapi na wataelewa kuwa walikuwa ni wajinga. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, kana abuhu wa qaumuhu yaabuduna al-asnama, baba yake Ibrahim na watu wake raia wa nchi aliyozaliwa walikuwa wanaabudia masanamu, walkawakib, na wengine wanaabudia nyota mbalimbali. Faarada, kwa hiyo Ibrahim akatengeneza somo hili akitaka an yunabbihahum ala dalalatihim, alitaka apate chansi wawe na nafasi ya kumsikiliza awafahamishe upotovu wao. Akatengeneza ukaribu kidogo, aje apate fursa ya kuwafahamisha upotovu wao uko wapi. Wayurshidahum ila alhaqi, wakifahamu kosa lao liko wapi, awe na wepesi wa kuwaelekeza kwenye haki. Min tariqi nadhari walistidlali, kwa njia ya kisomi ya kitaalamu na kwa kuwaonyesha dalili, na kwambieni mmekosea kwa dalili hii, hoja yangu iko hapa. Wao wakitumia akili zao wakifikiri watafahamu kwa hiyo mbinu walioibuni. Wayuarifahum, na alitaka Ibrahim awatambulishe watu wake, anna nadhara sahiha, hakika ya mtazamo sahihi wa kifikra na wa kitaalamu, muaddi ila alla yakuna shay'un minha ilahan, mtu mwenye akili yake iliyo salama akijituma kidogo kufikiri, fikra iliyokuwa ya sawasawa itampelekea mwenye kufikiri kwamba hichi kitu sio Mungu kweli, hichi kitu ninachoamini mimi kuwa ni Mungu, kumbe sio Mungu kweli, nimekosea. Wa anna waraaha muhdithan ahdathaha, alikuwa anatengeneza mazingira Ibrahim kuwafahamisha watu wake, nyuma ya hichi mnachosema nyinyi ni Mungu, yuko mvumbuzi aliyekivumbua hichi, kimetengenezwa. Kilichotengenezwa hakiwezi kuwa Mungu, huyo aliyekitengeneza hichi ndo Mungu. Ndo mpango wake wa Ibrahim. Wa mudabbiran, nyuma ya hichi mnachosema nyinyi Mungu, yuko mratibu, mpangaji. Dabbara, amepanga, tuluaha wa ufulaha, hichi mnachosema nyinyi Mungu, yuko nyuma yake ambaye kakipangia mwenendo wake, kinachomoza halafu kinapotea au kinatua. Hii kuwa mara kimekipo mara hakipo, huu ni mpango, ni nidhamu maalum. Aliyekiumba hichi ndo kakipangia nidhamu hiyo. Sasa hichi hakiwezi kuwa Mungu. Mungu ni huyo aliyekipangia hichi nidhamu, kakiumba, kakiweka hapa, hakikutulia, kiko kwenye motion, kinaenda, mara kiko hapa, mara kinaondoka, mara kinaonekana, mara kinapotea. Wa intiqalaha, huyu Allah aliyekiumba hichi kitu ndiye aliyekikadiria uguraji wake, kinahama, kinaondoka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wa masiraha, na masafa ambayo kitu hichi kinatembea, kinaondoka hapa kinaenda huku. Wa kauluhu, na kauli yake Ibrahimu aliyosema, hadha rabbi, huyu ndo Mungu wangu. Kauli hii haina utata, usije ukaelewa kwamba kajichagulia Mungu katika viumbe naye. Kauli yake hadha rabbi, qaulu man yansifa khasmahu maa ilmihi bi annahu mubtilun, ni kauli ya mtu anayekwenda na akili anayesema naye. Huyu anayesema naye akili yake yote iko hapa, nianzie hapa niwe pamoja naye kwanza, halafu uko mbele atafahamu nini ninakusudia. Anataka amfahamishe jambo litue akilini mwake. Hawa aliokuwa anabishana nao hivi ndo wanaitakidi miungu. Sasa alikuwa anataka awafahamishe ubatili wa miungu hii. Fayahki qawlahu kama huwa ghairu mutaassibun, akatoa maneno yake Ibrahim kwa aina ambayo anaonyesha hana ugomvi nao, kawaendea kwa lugha ambayo wanaikubali, wanaipenda, kaonyesha hana ugomvi nao, ilhali ana ugomvi nao kwenye waliloshikilia, lakini hawezi kuwatoa kwa pupa au kwa ugomvi na yeye. Akatumia lugha hiyo limadhhabihi, kwa sababu ya madhehebi yake. Ibrahim alikuwa very kind, ni mtu mpole, mkarimu. Wakija tu wageni nyumbani, mara kawachinjia ng'ombe, kwanza kuleni chakula. Wamekuja wageni wa kimalaika hawali chakula, kawachinjia ng'ombe, kawachomea. Alipoona mikono yao haiendi kwenye chakula akaogopa, anasema hawa si wageni wa kheri, ikramu yangu wanaikataa, ina maana hawajajia kheri hawa, wamekuja na shari. Wakaambia usiogope, sisi si wageni wa msosi bwana, tumetumwa, tumekuja hapa kwa kazi maalum. Alikuwa ni mtu mwenye hikma, busara, anapenda watu, mkarimu, mvumilivu. Kwa hiyo aliendana na watu wake kwa lugha mbalimbali na aina mbalimbali ya ulinganizi kawalingania. Lianna dhalika ad'a ila alhaqi, kuwa mpole na kujikurubisha na watu kunapelekea zaidi wale unaokuwa unawakurubia kuwaelekeza kwenye haki. Thumma yakarru alaihi fayubtiluhu bilhujja, kawaelekeza kama na yeye yuko pamoja nao, lakini ameshapanga hapo mbele aje abatilishe kile alichokikubali kwa hoja, sio kwa kutumia maneno ya shombo, matusi, kumtoa mtu akili ukamwambia we huna maana, huna akili. Kajisogeza yeye kwa hawa watu, halafu akishawapata wakamkubali, apate njia ya wepesi kuwafahamisha ubatili wa hichi wanachong'ang'ania kuwa ni Mungu kwa hoja. Alitaka atengeneze hoja, kama watu wenye michezo yao wanacheza wenyewe, sijui drafti. Kama una mtu kakaa katulia, anakutizama wewe unacheza, halafu akachomoa kete ya huku akakupa kula, akasema lo, hii hapo karibu nitaingia kingi. Akakupa naye hapa katikati kula bure hiyo. Sasa huyu hana akili nini, unakula. Akaja akakuchomolea ya huku, anakupiga nne mpaka kingi. Hii ulotangulia huku kaila, we hukuona. Si mnajua nyinyi michezo yenu hiyo? Mimi hukaa nikaangalia sometimes, sema hawa watu wanatumia akili yao sana, lakini kwenye lahu.
Hawana thawabu yoyote wanayoipata. Sasa na yeye kaenda na watu hivyo, kawachukua kidogo kawaweka hapa, ana lake anataka kuja kulifanya baada ya muda sio mrefu. Kwa hiyo kawaambia, nyota hii mimi ndo ninajichagulia Mungu, mnasemaje? Wakapiga kofi. Una akili kweli, umechagua Mungu mzuri. Sasa wote juu kuna miungu basi huko, mie wangu huyu mzuri. Falamma afala, ile nyota ilipoondoka, maana nyota nazo zinaenda magharibi, unaona nyota fulani imechomoza, ikifika saa 5 ya usiku huioni tena pale. Kama unafuatilia mwendo wake utaiona iko mbali kwenye ufuku, halafu nayo inatua inapotea, kesho unaiona tena. Kwa hiyo kajichagulia ile nyota, kafuatilia ile nyota na watu wanaifuatilia. Falamma afala, ilipotoweka, haipo katika site, haionekani. Qala, Nabii Ibrahim akasema, la uhibbu alafilin, nachukia sana waungu ambao mara yupo mara kaondoka. Waungu wanaondoka ondoka siwapendi mimi, huyu naachana naye. Mmeona hiyo hikima yake? Kawachukua kwamba nimechagua Mungu huyu, lakini ilipopotea ile nyota, wale waliomshabikia wakaambia umepatia, umechagua Mungu mzuri. Kawaambia la uhibbul afilin, siwapendi mimi waungu ambao wanaondoka ondoka. Sasa pale hayupo, mimi na haja yangu imezuka, nitamuomba vipi sasa na hayupo? Lazima niwe na Mungu ambao wakati wote yuko karibu na mimi, nikiomba kanisikia, kanihudumia. La uhibbul afilin, siwapendi mimi miungu ambao wanakuja alafu wanaondoka. Falamma ghaba alkaukab, yani ile nyota ilipopotea haionekani machoni. Qala, akasema Nabii Ibrahim, la uhibbu ibadata man kana kadhalika, sipendi mimi kujituma kumwabudia Mungu mwenye tabia hii, mara yupo mara hayupo, leo yupo kesho haonekani. Sipendi mimi kuabudia Mungu wa aina hii. Kwa hiyo huyu ninamkataa, simtaki tena. Lianna rabba, kwa sababu Mola mwenye jukumu la ulezi kwa yule anayemwabudia, la yajuzu alaihi taghayyura, haijuzu kwake kubadilika badilika. Anatakiwa Mola wa kuabudiwa awe active saa zote, ukiwa na haja yako uwe unamkabili. La yajuzu alaihi taghayyur, Mola ambaye ana jukumu la ulezi kwa wenye kumwabudia haijuzu kwake kubadilika badilika, walintiqal au kuhama, kugura kutoka eneo akenda eneo jingine. Haya, unaonaje huko Tanzania, kaja huko pamoja naye, kaondoka ukaambiwa yuko Canada huko au yuko North Pole, anayajua mambo ya huku na shida zinazokukuta. Simpendi Mungu anohamahama, lianna dhalika min sifati al-ajram, hii kuja na kuondoka ni katika sifa za viumbe vya angani, vyote viko kwenye motion. Wa kullun fi falakin yasbahun, kila kilichoko huko juu kiko kwenye njia yake kinaelea, mara unakiona mara hukioni. Kwa hiyo kachagua Mungu alafu akamkataa mbele ya wale watu, sema Mungu huyu simpendi, na sababu ya kutokumpenda ni kule kuja akaondoka, namkataa kuanzia sasa. Falamma raa alqamara, alipouona mwezi siku nyingine, nao uko huko juu angani, kaona mwezi, mwezi mdande, bazighan, umekamilika na nuru yake, hauko mawinguni. Qala hadha rabbi, akaambia leo najichagulia huyu. Naona ni teaching method. Leo nakwambieni Mungu wangu mimi huyu, leo naabudia huyu mwezi ndo Mungu wangu. Hadha rabbi, mlezi wangu kuanzia sasa ni huyu. Yani falamma raa alqamara talian, alipouona mwezi umechomoza, muntashiru dhawi, nuru yake imeenea, unamurika duniani. Qala hadha rabbi, akasema kama alivyosema kauli yake ya kwanza kwa watu wake.
Huyu sasa ndo atakuwa Mungu wangu. Alal uslubi almutaqaddim, katika ile dasturi ya mwanzo aliyoitumia, uslubu wa mwanzo ule kwenye nyota akautumia kwenye mwezi. Laftan lianzari qaumihi, alisema hayo kumiliki zile nadhari za watu wake, akili zao, maana ndo mashabiki wa ibada hizo, kajua watu wako watakaomshabikia. Alikuwa anavuta nadhari zao. Ila fasadi ma yaabudunahu, nadhari zao ziko katika ubaya wa hivi wanavyoviabudia badala ya Allah. Watasfiha li ahlamihim, na alikuwa anafanya hivi kwa lengo la kuwaonyesha upotovu wa akili zao, hawafikiri vizuri katika kitu itikadi ya Mungu mwenye kuabudiwa. Kawaambia basi mimi nachagua mwezi leo ndo Mungu wangu. Falamma afala, na mwezi nao unakuja ukaondoka. Ulipotoweka mwezi, qala, akasema kama mtu alokuwa hajiamini amini hivi, kawaambia watu wake, la illam yahdini rabbi, anajua Mola wake ni nani. Akawaambia watu wake, la illam yahdini rabbi, kama Mola wangu hatoniongoa, la akunanna minal qaumi dhallin, mimi nitakuwa katika watu waliopotea. Na huyu mwenyewe naye keshaondoka, hayupo. Sa mwezi si unaonekana siku zote katika maisha ya watu? Alikuwa hajui kama mwezi nao utaondoka, lakini ujue anaenda na akili za watu, machizi alionao. Ulipochomoza mwezi kasema kwa kuushangilia Mungu wangu huyu. Ulipotoweka mwezi akasema la illam yahdini rabbi, mi naona kama nimechanganyikiwa, nimepotea, kama Mola wangu hakuniongoa, la akunanna min alqaumi dhalin, nitakuwa katika watu waliopotea. Na huyu naye nilojichagulia jana tu keshaondoka, au masaa machache tu yaliyopita nimejichagulia Mungu keshaondoka. Kwa hiyo kama ile kauli yake ya kwanza, hawapendi miungu ambao wanakuja na kuondoka. Hapa kauli ya pili akasema, kama Mola wangu hakuniongoa mimi nitakuwa katika watu waliopotea, wapotovu. Yani falamma ghaba alqamaru, mwezi nao ulipopotea katika macho, qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema, la illam yuthbituni rabbi, kama Mola wangu hakunithibitisha ala alhuda, kwenye uongofu wa kweli, la akunanna min alqaumi dhalin, nitakuwa mimi katika watu waliopotea, na sipendi niwe katika waliopotea, napenda niongoke. Ni lugha za kuwaingizia nyoyoni mwao istilahati ambazo zitasaidia baadaye. Anawaambia maneno unayaona mepesi mepesi, lakini anapandikiza vitu nyoyoni mwao, baadaye huenda vikasaidia kwenye hilo analotaka kuja kulifahamisha. Wa fihi ta'ridun liqaumihi biannahum ala dalal. Lugha aliyoitumia hapa inaashiria kama wana akili watu wake, anawaambia kwamba nyinyi mko kwenye upotovu. Kama hivi ninavyohangaika kujichukulia leo Mungu huyu Mungu huyu, alafu wakapotea, huu ni upotovu. Unahitaji upate tathbit ya Allah akuweke kwenye uongofu, kama sivyo unakuwa katika waliopotea. Na yeye anasema kama hakuongozwa na Mola wake, basi atakuwa katika waliopotea. Kwa leo, kutokana na muda, tukiingia kwenye hizo aya nyingine, adhana itasomwa, tuko hapa hapa, bora tuweke hapo, twende taratibu tupate kufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qala Ibrahimu, nakumbusha Muhammad kwenye kitabu hiki aliposema Ibrahim liabihi, kumwambia baba yake Azara, anaitwa Azar. Ibrahim kamwambia baba yake, atattakhidhu asnaman aliha, hivi unajifanyia masanamu ndo miungu? Inni, mimi mwanao, araka wa qaumaka, na kuona wewe na watu wako, raia wenzako, fi dalalin mubin, Mko katika upotevu wa wazi. Kamwambia baba na watu wake wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo hayo yanayokuja ikutoshe kwamba hakuwa mpumbavu kuwa akajichagulia miungu sio. Hiyo ni tekniki ya kutaka kuwamiliki nyoyo zao, akiwafikishia hoja zake zipate kufahamika, zisomeke vizuri. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, kama hivyo mnaona msimamo wake huo, tulimuonyesha Ibrahim mamlaka yetu mbinguni na ardhini. Ibrahim alikuwa anafahamu uwezo wa Allah mbinguni na ardhini. Waliyakuna minal muqinin, tulimuonyesha mamlaka zetu ili apate kuwa na yakini, awe ni miongoni mwa wenye yakini upande wa Mola wao. Alikuwa yuko vizuri Ibrahim alayhi salam. Falamma janna alayhi lailu, ulipomuingilia usiku siku moja, raa kaukaba, aliona nyota moja miongoni mwa nyota nyingi angani. Qala, akawaambia watu wake, ndo analingania hivyo. Qala, akasema kuwaambia watu wake, hadha rabbi, huyu Mungu wangu. Machizi wakashabikia, wakamwona ana akili, anajua kuchagua. Yani Mungu anachaguliwa kama bidhaa sokoni jamani. Halafu mtu anagawana, mie wangu huyu, wako huyo. Akili hii kweli kwa mtu ambaye yuko vizuri? Kwa hiyo kasema huyu ndo Mungu wangu. Falamma afala, nyota ilipotoweka, qala, akasema Ibrahim, la uhibbu alafilin, sipendi Mungu mie anayeondoka ondoka, waungu ambao mara yupo mara hayupo, siwapendi. Kwa hiyo huyu namkataa kuanzia sasa, basi sina habari naye. Na Mungu mwenyewe hana habari kama anaabudiwa. Hata wewe ukisema simtaki, hajui wala hachukii. Falamma raa alqamara bazighan, alipoona mwezi umechomoza, mwezi umekamilika, umechomoza, unaangaza duniani. Qala hadha rabbi, akawaambia tena watu wake, huyu Mungu wangu. Falamma afala, na mwezi nao ulipotua hauonekani, qala, akasema Ibrahim kuwaambia watu wake, la in lam yahdini rabbi, naona nimeemewa, sijapata hasa cha kushika, na kama hakuniongoa Mola wangu, la akunanna min alqaumi dhalin, wallahi mimi nitakuwa katika watu waliopotea. Anamaanisha watu wake ni katika watu waliopotea, hawajaabudia anayestahiki kuabudiwa, lakini ndo anawachukua taratibu hivyo. Kwa leo tuweke hapo inshallah, aya 76 hiyo tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo. Wallahu aalamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.